Idadi ya majeruhi wa ajali ya treni iliyosababisha vifo vya watu watatu mkoani Dodoma imeongezeka na kufikia 90 kutoka majeruhi 25 walioripotiwa awali, huku makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiagiza tiba bora kwa majeruhi hao na serikali ngazi ya mkoa huo kuwasafirisha na kuwarejesha majumbani mwao watakaopata nafuu. Mwanahabari wetu Michael Msilo anaripoti kutoka Dodoma.
Treni hiyo iliyowasili Dodoma majira ya saa 9:15 alasiri na kuondoka majira ya saa 11:40 jioni ikiwa na mabehewa 12 na kati yake behewa 6 ndizo zilipata ajali, ambapo ITV imefika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao walifanikiwa kufika na kutoa msaada kwa majeruhi wa ajali hiyo, ambao wamesema ajali hiyo imetokana na mvua kubwa, ambapo wameziomba mamlaka husika kuendelea kufanya uchunguzi wa ajali hiyo.
Basi mpaka sasa tunashangaa imekuwaje kuwaje treni inakwenda kuanguka kwenye hali ambayo sintofahamu. Waandishi mkienda pale kuweza kuona, yani maji yamefukua nani reli kiasi kwamba sasa hatujui yani chanzo hasa ni nini, lakini ni maji ambayo yametokana na mvua kubwa ilionyesha kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 12 asubuhi.
Hali ilivyo ni mvua ndio zinasababisha mambo yote haya. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri vyombo vya ulinzi na kulingana na mazingira yalivyo watu tutaachia wenyewe waneno watatupa.
Wakizungumza katika eneo la tukio, baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wameliomba shirika la reli nchini kufanya uchunguzi wa njia za reli kabla ya kuruhusu treni kupita ili kunusuru ajali zinazoweza kuepukika.
Safari yetu ndo kama hivi ilivyotokea. Tunasafiri humu, tumekuja wengine tukawa tuko buffet tumekaa. Baada ya muda tukawa tumeona tuna nini hali fulani, yani kwanza bewa limegonga tu kwa sababu tulikuwa tuna mwendo mkali. Kwa hiyo bewa ilivyogonga ile tukawa tumeshtuka. Mwendo mkali vile vile, ile bewa yetu kikaenda na tikisika na tikisika na tikisika mwendo mkali vile. Lakini baada ya muda bewa yetu ikawa imesimama ghafla afu ikaanguka. Mimi nilikuwa nimekaa upande wa kule, nikatoka kule, yani nimerushwa kutoka kule mpaka upande wa huku.
Tulikuwa bewani kwetu, tulikuwa mimi na mwenzangu mmoja hivi. Mimi nimekaa pembeni na mwenzangu kakaa pembeni. Watu tukasikia kishindo huko. Kishindo hiko kilivyotokea huko, tukaona bewa yetu ikaanza kuyumba. Baada ya kuyumba ikapinduka kabisa bewa yetu.
Kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge imefika eneo la Bahi ambapo ajali hiyo imetokea na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wamesema miili mitatu ya wanawake iliyopolewa katika behewa la pili na kudai kuwa taratibu zote zimefanyika kwa ajili ya kuwapeleka abiria kuendelea na safari.
Ya kwanza ambayo imefanyika ni kuhakikisha kwamba tunatafuta kama kuna miili ya wale ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa awali ilionekana kwamba kuna watu wanne wamepoteza maisha kwa sababu kuna mwananchi mmoja ambaye kwa bahati mbaya kichwa kilikuwa peke yake na kiwiliwili peke yake. Kwa hiyo katika mahesabu ikionekana wanne, lakini baada ya kuhakiki lile zoezi na mpaka sasa hivi ninavyoongea tumejiridhisha kwamba ni watu watatu, watu wakubwa wawili, kina mama na mtoto mmoja mdogo. Kwa hiyo sio wanne tena na wala sio idadi ambayo inakwenda kwenye mitandao.
Aidha, makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewatembelea majeruhi wa ajali ya treni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambapo ametoa maagizo kwa mkoa kuhakikisha wanasaidiwa kufika makwao mara watakapopata nafuu, huku waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa George Simbachawene akieleza chanzo cha ajali hiyo.
Hatua za kuwaondosha wale wengine kuendelea na safari zimeshachukuliwa, na kwa wale watakaopona hapa, basi serikali ya mkoa pamoja na Wizara ya Afya na Shirika la Reli watakuwa tayari kuwahudumia na kuhakikisha wanarudi nyumbani salama.
Chanzo cha ajali ni mvua zinazonyesha na kwamba kuna eneo hilo ambalo limetokea ajali, ulikuta kuna tope limeingia kwenye reli, lakini pia kokoto yote ilikuwa imesombwa. Kwa hiyo treni ilipokuja kile kichwa kilishindwa kubaki kwenye njia, kikahama na kikaenda kuanguka, na mabehewa matatu yale ya mwanzo na yenyewe yakalala kabisa na mengine Yakaanguka, mengine yakalala.
Ni mojawapo ya behewa ambalo limetokea ajali katika eneo hili hapa la Kigwe Bahi. Kutoka hapa wilayani Bahi mkoani Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.